Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri. Karibu kwenye kipindi hiki cha Shuhuda Simulizi. Kwa tafsiri nyingine unaweza ukaita mikasa, maisha ambayo watu wengi wanakuwa wameyapitia na kuyaishi ndani yake. Shuhuda maana yake huyo mtu ameshuhudia, ameona vitu fulani. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye yeye aliolewa na mganga, mganga mwenye kofia mbili, mganga na mchawi. Wengine wanatofautisha kwamba kuna mganga alafu kuna mchawi, lakini wote wanafanya kitu kimoja. Kwa hiyo aliolewa na mchawi mganga. Kwa hiyo maisha yale kuna mambo mengi sana ambayo kayapitia ya hatari, ya kutisha na vitu vingine vingi sana kabla kuja kuokoka na kukutana na Yesu mpaka sasa kuwa mtumishi. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima, kwema?
Salama kabisa. Kwema.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Na mimi nimefurahi kukuona.
Sawa. Kwa majina labda unafahamika nani?
Nafahamika Naomi Astaliko Budeba.
Ah, sawa. Labda turudi nyuma tusimulie kidogo, ni mzaliwa wa wapi, ulikulia wapi, ile ule mpaka kuanza mpaka kukutana na huyo ambaye alikuwa mumeo.
Nimezaliwa mkoa wa Mwanza na ni mzaliwa wa Mwanza Sukuma niliyokoka kwa sasa.
Sawa. Mwanza sehemu gani ulizaliwa?
Nimezaliwa wilaya ya Kwimba.
Kwimba. Ah, sawa.
Ndio.
Sawa. Sasa nikikuuliza usijibu, mimi nikikuuliza na wewe jibu, yani anza tu kusimulia. Mimi naweza nikakuuliza, kwa hiyo si yani si wewe unajibu alafu unanyamaza.
Ndio.
Kwa hiyo wewe tusimulie kabisa. Kwimba sehemu gani, tupe kama ulisoma, ulibahatika kusoma, labda kusoma mpaka malezi yako mpaka kukutana na ile ndoa ambayo mwenye ulifunga ukiwa mdogo sana.
Ndio. Nilizaliwa wilaya ya Kwimba, nimesoma, lakini pia nilimaliza darasa la 7.
Sawa.
Wakati nilimaliza darasa la 7, nipata kubahatika kuchumbiwa.
Ndio.
Nilivyochumbiwa pale nyumbani, kwa sababu sisi mila ya Kisukuma tunachumbiwa nyumbani. Wakaja wakachumbia, lakini mchumba aliyenichumbia alikuwa ni mganga.
Alikuwa ni mganga.
Kama vile tu tunavyosema kwamba alikuwa na kofia mbili, mganga mchawi. Kwa hiyo sasa alivyonioa, alivyonichumbia pale nyumbani akaleta mahali, lakini pia alikuwa ni mtu mzima. Mimi nilikuwa ni mke wa 4 kwenye kati ya wake zake aliyokuwa nayo.
Ah.
Na bahati nzuri sikujua maisha yake ametokea wapi.
Ndio.
Lakini sasa kulingana na maisha ya taratibu na mila na desturi za nyumbani, mimi wazazi walipendezwa na naye.
Ah.
Ikaonekana mimi niolewe kwa nguvu na yule mbaba.
Kwa hiyo kuolewa kinanile ina maana mtu wewe hujaonana naye, hamjawasiliana chochote, hamjapanga chochote, ni watu tu ambao wanaleta tu pesa posa nyumbani.
Posa, yani anakuja tu from where mpaka nyumbani. Odi, mimi nimekuja kutafuta mke, mimi 1 2 3, anaelewana na wazazi.
Ah.
Basi walivyoelewana na wazazi wakaelewana, katolewa ng'ombe 10.
Ng'ombe 10. Haukukataa kwanza hiyo ndoa?
Mimi nilikataa.
Sababu mtu humjui.
Tena kwa sababu kwanza hata umri wake mimi sikupenda, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, pia alikuwa na watoto 9.
Wana watoto 9.
Kwa hiyo wakati anakuja kuchumbia pale nyumbani anawadanganya, kwa sababu yule ilikuwa sio rahisi, alikuwa kwa sababu ilikuwa wilaya mbili. Yeye alikuwa wilaya ya Misungwi, panaitwa sehemu Bulima. Kwa hiyo mimi nilikuwa sehemu nyingine. Kwa alipokuja kuchumbia pale hatukujua maisha yake.
Ndio.
Mara ya kwanza akasema na watoto 2. Mara ya pili akaja akasema na watoto 3. Basi mimi sikuipenda ile ndoa. Nikasema sasa kama mimi huyu siwezi kuolewa naye. Lakini pia wakati anakuja alikuwa ameficha uganga wake. Hakuonekana kama mganga fulani.
Ni mtu wa kawaida.
Alionekana tu ni mtu, lakini sasa vaa yake na jinsi alivyokuwa hajionyeshi kabisa ni mtu wa kawaida.
Alikuwa amevaa. Mara kwanza unamuona.
Alikuwa amevaa shati kubwa, hafu kalifunga na kamba fulani humu. Kumbe kule ndani yake sasa ndo alikuwa amevaa vitu vile vya uganga. Hakutaka vifanyeje? Vionekane.
Sawa.
Basi na kama jinsi ilivyo mila na desturi, wanakuja ni jioni sana, wanamaliza wanajieleza, wanapanga siku ya mahali, wakapanga, basi ikafanyika taratibu ya kwenda kuolewa. Nilipoolewa mimi sikwenda kama jinsi watu sikufanyiwa sherehe yoyote. Nilibebwa tu, niliondoka asubuhi kwenye basikeli tukiwa wawili, nilienda ninalia sana. Ninalia sana.
Kwa hiyo tulifika usiku kama saa 2 za usiku.
Uko
Tulitoka saa 11 kwetu, kule tulikokuwa tunaelekea tulifika saa 11.
ilikuwa ni siku nyingine au siku hiyo hiyo?
Ile ilikuwa siku hiyo hiyo. Ila niliko
Yani namaanisha ilikuwa ni siku, yani alivyoleta posa. Uliondoka siku hiyo hiyo, ilikuwa ni siku nyingine.
Siku nyingine sasa alivyoitwa sasa akaja kama kuijia mwanamke.
Aha.
Kwa hiyo alivyokuja pale nyumbani akaja tukawa tumeondoka na ule mbaba. Tukaenda mpaka kwake.
Ndio.
Tulivyofika usiku ndo nikakuta kwamba mimi ni mwanamke wa nne na watoto wa kutosha wapo nyumbani.
Aha.
Na nilijisikia vibaya sana, maana mimi kwenye ndoa ile nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku.
Ulijisikiaje baada ya kugundua hilo na umefika pale?
Sikuitamani kabisa na haikuwa na faida kwangu. Tena sasa nilipofika kule nikakuta na kitu kingine kibaya sana. Yule baba alikuwa ni mganga kama vile nilivyomaliza kusema. Alafu alikuwa na vitu vya ajabu pale vijijini, anatembea na watoto wadogo wadogo ovyo ovyo kabisa. Tena sasa sijui sasa ilikuwa ni akili ya utoto, sikujali chochote kinachoendelea. Sasa wakati tunaendelea kuishi kwa ugumu hivyo hivyo, niliishi kwa shida sana. Maana hata tuseme tu kulala, tulikuwa tunalala kila mtu shuka yake. Ilikuwa ni ngumu sana.
Kivipi?
Kwa sababu kwa ndani sasa hakuna maelewano.
Ndani hapo hamna maelewano.
Yaani ilikuwa ni shuka mbili. Mimi nimeishi na yule baba anajifunika shuka mbili, shuka ya kwake na ya kwake.
Sawa. Sawa.
Kulikuwa ni vita. Ilikuwa kikifika jioni lazima mimi nijitambulishe naumwa tumbo.
Sawa.
Na ninaumwa tumbo nisiwezi kula.
Sawa.
Kwa sababu tu naepuka asije akaenda kunisumbua kwenye kitanda huko.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani kwanza maisha yangu yalipotea, nilipoteza tumaini, nilikata tamaa.
Sawa.
Nilivyokuwa nayaona maisha tulivyokuwa tunaenda tunafika kule, anakutana na wanawake wengine washaondoka. Kuna mwanamke mwingine yule watatu nilimkuta pale, kwa amezaa naye watoto wawili. Kwa wakati mwingine sasa nilivyokuja, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, yule dada akaondoka. Kumbe naye alikuwa mamake alikuwa mchawi, yule dada mke wake huyo huyo.
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Sasa ni kijijini tu. Sasa alivyokuwa mchawi na yule dada, alivyotoka yule mama kwamba ameacha sasa naye kwamba ametoka kwenye ndoa ile nikae mimi. Mama yake akawa na hasira na mimi.
Sawa.
Nilikaa kwa shida sana. Kumbuka siku moja ile asubuhi nimeamka, yule mwanaume sijui alikuwa anajua yale matukio yote.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi akaniambia alikuwa, yani ilikuwa ni marufuku kwake. Ilikuwa marufuku kwake asubuhi. Ilikuwa marufuku kwake asubuhi mimi ikifika saa 4 nisitoke ndani.
Ah. Ehe.
Saa 4 paka saa 8 mpaka saa 5 au saa 12 ilikuwa ni marufuku mimi nisifanyeje?
Eh.
Nisitoke ndani.
Sawa.
Kwa hiyo ilipofika saa 4 nikafanana kama naitwa na mtu. Kulikuwa naitwa na mtu.
Ukafanana kama?
Nikasikia kabisa naitwa.
Aha.
Sasa ninaisikia sauti ya yule mwanamke.
Eh.
Basi nikawa nimechukua ndoo.
Eh.
Nikawa nimechukua ndoo, ilikuwa sio kawaida. Na maji kweli alikuwa amesombole bwana, alikuwa anasomba maji.
Huyo huyo.
Huyu mume wangu mganga huyo, kwa sababu anaogopa mimi nisitoke.
Sawa, sawa. Sawa. Ah, kwa anakuletea kila kitu.
Sasa yani maji alikuwa analeta.
Sawa. Aha.
Bado sasa niko mgeni mgeni.
Sawa.
Basi siku hiyo nikaona maji yamejaa sana humo ndani, lakini natamani niende wapi? Kwenye kisima kile.
Ile sauti inayokuita.
Inaniita. Kwa hiyo nikawa nimeshahamisha maji mengine nikamwaga kwenye ndoo. Kweli ni wakati natoka namuona mwanamke anatembea mbele. Sasa namwambia nisubiri, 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 nisubiri. Kwa hiyo nilipokuwa namwambia nisubiri, yeye anaenda, yani kana kwamba mimi namuwahi, lakini sikumpata, na nilikuwa ni kama hapa na ule mto pale.
Ah.
Sasa nikawa nawaza, mbona huyu ananiacha? Alafu ndani ya kile kisima kulikuwa kumefunikwa na yale kulikuwa na maembe na mamiti makubwa makubwa misufu.
Ah, yaani kisima kipo katikati ya miti.
Ehe.
Sawa.
Sasa wakati yule mwanamke alipoenda akafanana kama anafunika ile ndoo. Sasa wakati namsogelea kama hapa na pale, yule mwanamke akawa amepotea.
Ah. Mhm.
Sasa mama mkwe naye alikuwa analima pembeni, nikawa nasikia naitwa tu, nasikia naitwa. Nikawa nimemuuliza, nikamwambia, we mama unaniita? Akaniambia mimi sijakuita. Kwa hiyo nani ameniita sasa? Akaniambia umeitwa. Umeitika umekuja kwenye maji. Mama akaniambia nenda nyumbani. Sasa siku hiyo niliumwa sana.
Mhm.
Baada ya kurudi nyumbani.
Wakati nilisikia nimejaa upele mwili mzima.
Ndio.
Sasa alivyokuja kurudi yule mwanaume sasa wa kwangu aliyenioa.
Yeah.
Kwa hiyo akanikuta nina mambo, nimeshajaa upele mwili mzima, wala siwezi kuongea mwili mzima. Akaniambia ulitoka ndani. Nikamwambia wewe umejuaje? Nikamwambia ulitoka ndani, si nilikwambia usitoke saa nne, wewe umetoka saa 4. Nikamwambia mimi niliitwa.
Ndio.
Mimi niliitwa. Akaniambia twende huko, akanipeleka tena kwa kakake mganga mwingine. Basi nikaenda siku ya kwanza sasa naona napigiwa ramli.
Ehe.
Nilikuwa sijui kwamba anapigiwa ramli sana, nipeleka kwa kakake, tutakaa pale tukaanza kupigiana ramli.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mimi sijui. Kwa hiyo sasa wakamtaja yule mwanamke kwamba yule mwanamke mke wako ndio aliyoyafanya haya, kabidi turudi nyumbani.
Sawa.
Lakini sasa nikaendelea kuishi kwenye matukio. Kwa wakati sasa, kuna wakati fulani mume wangu tukaishi, tulikuwa tunaishi watoto wake ambao mimi nilimkuta naye alikuwa anaishi kwa mama yake ambaye nikizaa mama yake yeye.
Ndio.
Basi wakati huo tulivyokuwa tunaishi huko, wakati huo yule kijana alikuwa, yani mume wangu sasa alikuwa mzembe wa kufanya kazi.
Sawa.
Wale wazazi wake walikuwa wamefanikiwa kuwa na ng'ombe nyingi sana. Kwa hiyo kulikuwa na njozi za ng'ombe, walikuwa naenda anafunga, wanaenda wanalima, anachukua zile hela.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati walimkemea, babaka akamwambia kwa nini wewe na wewe usitafute hela yako?
Ehe.
Unakuwa ni mtu wa namna hii. Basi alivyoenda huko akachukia. Ikabidi mamaka, maana mamake ndio alikuwa ni kikwazo.
Ah. Okay.
Ikabidi basi wakati huo wakati tunaendelea kuishi na yule mwanaume alivyo, nilijua kwamba kwa sababu mambo yaliyoendelea, kwa sababu alikuja kabisa akakosana na babake, kwamba tukaanza kuhama.
Sawa. Sawa.
Tukahama, tukahamia mkoa mwingine, tukaenda kuna wilaya moja tukaenda. Tulivyoondoka hivyo tukahama tukaenda Kahama. Wakati basi amemuua, basi tukaendelea kuishi, lakini pia kulikuwa na matukio, mfano yeye kuna wakati alikuwa anatamani kula nyama.
Yeye. Eh.
Ananiambia twende tukale nyama.
Ah, mwende sehemu wanapouza nyama.
Tukale nyama, namuuliza tukale nyama wapi? Ananiambia si twende tukale nyama kwa wachawi. Nikamwambia tukale nyama kwa wachawi? Tutafikaje sasa kwa wachawi? Akasema mimi nakwambia leo naenda kula nyama kwa wachawi. Kama wewe hutaki naenda kula nyama kwa wachawi.
Sawa.
Basi kwa wakati kweli unapofika ule muda aliokuwa anasema kwamba anaenda kula nyama za kwa wachawi, anaenda. Sasa akirudi kesho sasa alikuwa na dada yake, tunakaa pale tunasimuliana, akamwambia wewe sasa, wewe jana ulienda kula nyama? Ah, nilienda kula nyama. Mimi ninajua nyama, kumbe wakawa anataja mambo mengi sana.
Ah. Sawa.
Ya kwamba kwenye nyama kule, kwa wachawi kule kuna mambo ambayo yanayofanyika.
Sawa.
Nikamuuliza mambo gani yanayofanyika? Unaona ng'ombe, mfano watu wanaopenda kula ng'ombe nyama zilizojifia, zile ng'ombe zilizojifia zenyewe, mfano tu matajiri wengi ng'ombe zao zikifa hawafanyeje?
Zilizokufa zenyewe. Eh. Eh.
Hawazitupi.
Eh.
Kwa hiyo zile ng'ombe huwaga zinabadilishwa zile ng'ombe.
Sawa. Eh.
Kwa hiyo unakuta ng'ombe hapa imekufa, wewe unaiona ni ng'ombe imefanyaje? Imekufa. Kumbe wachawi wanakusanya ng'ombe, wana sikukuu zao. Kwa hiyo kule wanapika nyama makundi mawili.
Sawa.
Kuna nyama za watu na kuna nyama za wanadamu. Kwa hiyo sasa sema kwamba mimi nazijua. Kwa hiyo wanavyotengeneza, wanavyofanya mimi navijua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa akawa anafanya mambo kama hayo.
Katika siku zote zile hapo kabla mjaanza kuhama hapo, alizokuwa anakwambia twende tukale nyama, manake alikuwa anamaanisha mwende pamoja. Hakuna siku ambayo na wewe uliondoka naye.
Hapana.
Kwa nini?
Sikuondoka naye kwa sababu cha kwanza mimi nilizaliwa kwenye familia ya kiganga, lakini baba yangu alikuwa na dini.
Ah, sawa.
Alikuwa nayo dini. Kwa hiyo sasa nilitoka pale kana kwamba ile dini nimeishikilia.
Sawa.
Kwa hiyo nilipokwenda kwake akanikataza kabisa kufanyaje? Kuingia kanisani. Lakini sasa kulingana na vile vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya, kwanza yeye alikuwa hayumo rohoni mwangu.
Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo vile vitu vyote alivyokuwa anavifanya mimi nilikuwa sipendi. Yaani nilikuwa sitaki hata kushirikishwa. Na ni kweli kuna siku moja msiba ulitokea njia kwenye nzengo yetu. Ulipotokea msiba nilikuwa nimejifungua mtoto wa kwanza.
Sawa.
Sasa yeye tukawa tumeenda msibani, yeye akawa ametangulia kutoka.
Mimi nikatoka pale usiku sana. Kule yule nzengo alikuwa ameweka masharti ya kwamba lazima tulale kwenye msiba. Sasa siku hiyo mimi nilikuwa nalala kwenye msiba.
Sawa.
Niliporudi akaniambia usile kwenye msiba ule. Nikamwambia kuna nini? Na akaniambia usile kwenye msiba ule. Kwanza huyo mtoto wangu usimpeleke kumlaza pale. Leo kuna mambo yanayofanyika ni magumu mno. Nikamwambia ni magumu ya aje?
Aha.
Akaniambia sasa kama uamini naomba nikupake dawa.
Mm.
Kwambia unipake dawa, ukaona yanayoendelea nikupake dawa.
Ndio.
Sasa mimi sikujua kinachoendelea, nilikataa.
Sawa.
Nikamwambia sasa mimi ukinipaka nikawaone wachawi watanisalimisha. Wewe una vitu vingi vya kujivunia. Mimi watanisalimisha, si nitakufanyia dawa. Nikamwambia a, mimi naenda. Ni kweli siku hiyo nilienda kwa ubishi.
Sawa.
Tukaenda tukala, watu wengi walialisha.
Mm.
Walialisha sana. Walialisha mno. Hata mimi pia niliugua.
Sawa.
Nikaja pale akaniambia si nilikwambia? Yaani kwa akaanza kuniambia kwamba mimi nikikwambia kwamba nenda ukale kwenye msiba fulani, nenda ukale.
Ndio.
Nikikwambia kwamba usifanye hiki, usifanye.
Mhm.
Maana mimi ninakijua, najua kinachoendelea, kitu hiki ni kigumu.
Mm.
Basi tukaendelea na mambo hayo. Lakini pia siku moja mimi nilipokuwa nimejifungua mtoto, bado hatujahama sasa.
Sawa.
Wakati mimi nimejifungua yule mtoto wangu, na yule kulikuwa na binti wa kaka yake, tulikuwa tunakaa naye pale, alikuja kama kutibiwa mgonjwa.
Mhm. Eh. Sawa.
Kwa alipokaa pale baadaye alijifungua mtoto. Sasa wa kwake alikuwa mkubwa, wa kwangu ni mdogo. Sasa wakati wa kumwachisha yule binti akawa amefanya tukio moja. Kwa hiyo yeye walikuwa wanaiba chakula pale, kwa mfano mchele. Kwa hiyo wanatwanga kisirisiri wale usiku, kwa sababu tulikuwa tunaishi na dada yake na yule baba. Kwa hiyo usiku wanapika kile chakula, wanakula usiku.
Sawa.
Kwa hiyo lile tukio asubuhi ukikuta natoa vyombo anauliza na huu wali ulipikwa saa ngapi? Nikasema mimi sijui.
Ndio.
Kwa hiyo akamuuliza dada yake akasema kweli hiki chakula mimi nilikipika, tulipika tunampikia mtoto. Akamwambia kwa nini msipike mchana mkala na mtoto wangu?
Mhm.
Kwa hiyo mtoto wangu mwenyewe anakuwa yeye hali wali.
Mhm.
Basi tukaendelea hivyo. Wale watu hawakusikia ndugu zake.
Ndio. Mm.
Nakumbuka siku moja akamwambia hivi, sasa kama mnaendelea matukio hayo tutaona.
Mm.
Lakini ilifika hatua kilichokuja kutokea siku moja walivyopika hivyo chakula, asubuhi yule mama wa mtoto akaamka ananiambia hivi, mama, nimeota leo ndoto mbaya.
Mm.
Nikamwambia ndoto gani?
Mm.
Nimeota hivi maji yakimwagika hayazoleki. Na ni kweli mle ndani nina mtungi, nimeamka maji yamefanyaje?
Yeah.
Yamemwagika. Sasa nikamwambia sasa mimi ni nini hiki? Mimi hata sijui. Tukasamba, mimi nikaenda kwingine na yeye akaenda, ilikuwa ni asubuhi, tukaenda mashambani.
Mm.
Ile inafika saa 5 tunaambiwa yule mtoto ni mgonjwa sana.
Sawa.
Tulivyorudi nyumbani, nilivyorudi nyumbani kakuta amempeleka hospitali zile ndogo ndogo zote wanamkataa. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wamvushe kwenye hospitali kubwa akatibiwe yule mtoto.
Sawa.
Badala ya kuvuka yule mtoto akawa amekufa. Sasa alivyokufa yule mtoto wakarudisha kama saa 6 hivi wamefika ndani.
Mm.
Yule mume wangu nilichokiona cha ajabu kingine, akaalika nzengo kabla hajafika baba wa mtoto, kabla hajafika, yani wote ndugu zake na yule binti walikuwa hawajafika, hata ndugu zake na yule mtoto.
Yeah. Sawa.
Wakachimba kaburi, yeye huyu huyu mume wangu alifuata mtoto ndani akaenda kuzika.
Yeye mwenyewe.
Yani hivi, yani ni hivi, yani hata sijui, kwa sababu mimi nilikuwa sijui hata kama mtoto mtu anayekufa anafungagwaje, sijui.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto aliondoka mikono yote inanesanesa tu. Kwa hiyo sasa wakati wanamaliza kufukia, kaka yake sasa anafika.
Mhm. Yeah.
Anapitiliza kwenda kumuona mtoto. Akamwambia naomba mtoto wangu. Ikawa ni ugomvi mkubwa sana.
Mhm.
Ndo nikaanza kugundua kumbe huyu kweli ni nani? Ni mchawi. Kwa sababu lile tukio alilolifanya kwanza kila mmoja lilishangaa.
Sawa.
Hatukujua. Basi
Na pale lengo lilikuwa ni nini? Yaani
lengo ni hivi kuwakomesha tu. Yani sijui, sijajua lengo, lakini kuwakomesha. Kwa nini wanakulaga chakula usiku? Wanamunyima mtoto wake.
Sawa.
Ndio hilo.
Lengo nilichokuwa nataka nikifahamu, kwa nini aliwahi kuzika? Yaani kwa nini ule mwili aliwahi kwenda kuhifadhi chini ya kwenye kaburi yani?
Ehe.
Eh.
Sasa lengo la yule baba hata ndo sikujua.
Au labda ilikuwa ni ile Pengine alijua labda wakija wale wanaweza kaona sio kitu cha kawaida, kuna namna wanaweza wakafanya msaada labda.
Yamkini kwa sababu ule mtoto hata kwa sababu naona hata wale ndugu wote walikataa, walivyokuwa naambia kwamba mtengenezeni mtoto, walikataa wote.
Ah.
Wakaniambia njoo mtengeneze mtoto, na mimi sijui, na ni mtoto mdogo na miaka kama 16.
Eh.
Nitamtengenezaje yule mtoto? Inabidi nimviringishe tu ile shuka.
Eh.
Sasa nilivyoviringisha yule baba anagomba, yule mume wangu sasa, harakisheni mimi. Yani kana kwamba amefanyaje?
Eh.
Kachelewa. Kwa alivyokuja sasa akambeba mtoto, yani laini. Mimi sikujuaga mwanadamu anakufaje au anakaakaje. Sasa anabebwa mikono iko, mtoto anapelekwa, yani amebebea katikati yeye mwenyewe, kwa sababu mtoto alikuwa ni mkubwa, ndo kama miaka 2.
Eh. Sawa.
Akaenda kuzika. Sasa alivyomaliza pale ndo akili ikaanza kugundua sasa kumbe kweli huyu kweli ni mchawi.
Mhm.
Ona.
Mm.
Sasa pale baada ya mambo hayo sasa
Ndio.
akawa anatembea kijijini kote anataja kwamba anataka kumuua nani? Baba yake.
Sawa.
Sasa baba yake alivyolisikia, alikuwa tajiri.
Eh.
Alivyolisikia ikabidi amlite.
Sawa.
Alivyomuita yule baba yule mume wangu alikataa kwenda.
Sawa.
Kwa hiyo ikaonekana kikao kile kilikuwa cha kumuuliza kwa nini anataka kumuua.
Sawa.
Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukawa ugomvi mkubwa, ndio tukaanza kufanyaje?
Mm.
Kuhama sasa.
Sawa.
Tulivyohama tukaenda sehemu, kwa tulihama kama sehemu tatu. Tulienda sehemu moja inaitwa Mwakalima, tukatoka tukakaa siku chache, tukaenda kuna mahali panaitwa Sumve, tukakaa kama siku chache, tukahama, tukaenda Kahama.
Sawa.
Kuna sehemu moja inaitwa Ntobo huko, yani Kahama.
Mm. Sawa.
Kuna Nzega kule nimekaa, tukatoka Nzega tukaenda Kahama, Kahama tukakaa, tukahamia eneo lingine Poli.
Mm.
Tulivyokaa kule sasa ndo mambo tena yakaanza upya. Ndo nikaja kudhihirisha kwamba kumbe mume wangu mchawi.
Yalianzaje?
Maana kuna siku moja sasa akawa ni mtu wa kuja nyumbani, yani akawa anatoka miezi 3, akija ni usiku.
Mm.
Akija usiku, yani tumeachwa pale kwenye nyumba. Sasa nyumba yenyewe tumejengewa ndo hizo za waganga.
Mhm.
Yeye anatoka anatuacha hivyo hivyo. Akawa akienda akirudi anakuja na maneno.
Mm. Yeah.
Ananiambia nilichokiona kabisa cha ajabu, nikajua kwamba mume wangu kumbe ni mchawi.
Mm.
Maana kuna siku nyingi alikuwa akija ananiambia hivyo, nikikutoa kwa wachawi si nitakuwa nakula nyama kwa kila siku.
Ah.
Nikamwambia kwamba sio unanitoa mimi kwa nini?
Mm.
Anambia yani mimi ninaona kwa sababu maisha yetu yalikuwa sio mazuri kindoa.
Eh. Mm.
Kwa sababu mimi hata nilikuwa siko lazi naye kuishi naye tukiwa na miaka 7 hapo.
Sawa.
Basi akawa ananiambia mimi nataka nikuue, nikutoe hata nikuue tu.
Mm.
Nikikuua ndugu zako kwanza wako mbali, watakukuta kichukuu kimeota na nyasi pale.
Kwenye kaburi.
Kwenye kaburi.
Mm.
Nasema sasa ndo ulikofika. Kwa sababu sasa na mimi nikaa najikakamua nikwambia mimi Mungu alinitunza tumboni mwa mamangu nimekaa miezi 9 na kuniua wewe hauwezi.
Mm. Mm. Eh.
Kaambia ni kweli? Akasema ni kweli. Mambo yakawa mengi sana.
Mhm.
Siku moja tena nilichodhibitisha kwamba yeye ni mganga na ni mchawi, akatoka tena kwenda kuagua.
Eh.
Akakuta kuna mama mmoja sijapajua ni sehemu gani, lakini vijana niliwaona walikuja nyumbani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa yule mama ameolewa na mke wenza, lakini mke mwenza alikuwa amemzidi mwanamke mkubwa. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wanaonekana kwamba yule baba amemilikiwa na mke mdogo.
Mm.
Kwa hiyo alichokuwa amekuja kwangu sasa, waliokuja kwa mume wangu, walivyomuona mume wangu, ikaonekana kwamba wanamtaka sasa awatengenezee wamuue yule baba au wamuue yule mama.
Eh. Sawa.
Sasa siku hiyo walivyokuja, kwa sababu mume wangu alikuwa ana siri. Yaani mpaka sasa hivi ana kitu cha kujiamini.
Sawa.
Hakuogopi hata wewe.
Mm.
Yaani ana kitu cha kujiamini sana.
Sawa.
Akawa anasema, huyo ni mchache. Nikauliza kuna nini? Unajua hawa watu amewatesa eti mdogo sana, mdogo sana. Nikamwambia kweli kabisa eh.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe unachoua mimi nikamwambia hivi sasa nakusema.
Yeah.
Ukienda tu kumuua yule mwanamke nakusema. Kwa nikawa nimetibua mpango wake.
Mm.
Tukawa hatuelewani. Sasa kulikuwa na baba mmoja mzee akawa ananifuata ananiambia hivi, mama, naomba kama una kwenu uende, ipo siku utakufa. Na walikuwa marafiki sana.
Sawa.
Alikuwa ni mtu mzima.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hapana, mume wako hana mpango mzuri na wewe.
Ndio.
Nikamwambia sasa mimi nitaendaje wakati nilitolewa mahali? Mimi si ni wa hapa hapa. Kama ananiua niue sasa, wakati huo na watoto wangu 4.
Okay.
Basi Kuna wakati sasa ndo nikapata ruhusa tena ya kutoka sasa kwake kwa yule mwanaume.
Mm.
Nilivyotoka kuja nyumbani, lakini pia kabla sijatoka kulikuwa na mambo aliyonitamkia.
Sawa.
Akaniambia hivi, wewe nakuacha. Nikikuacha wewe lazima unitafute.
Sawa.
Nikamwambia ni kwa nini nikutafute? Akaniambia mimi nina mambo mengi sana.
Mm.
Ninaweza nikakusonta, bado kuna vitu ambavyo vitakupata. Naweza nikasema hata nikikuangalia hivi kuna vitu vitakupata. Kwa hiyo sasa nimeshakuharibu.
Sawa.
Maana ninakumbuka siku moja nimeingia kwenye siku zangu, aliiba nguo za kike ambazo ni chafu.
Sawa. Mm.
Akaniambia nguo ya hivi na hivi ilienda wapi? Nikamwambia sijui. Sasa ndo ujijue sasa kwamba uko wapi. Kwa hiyo wewe uko ndani ya maisha yangu. Naweza nikakufanya chochote. Nikiamua na kuacha na kuua, nikiamua na kuacha, nikikuacha maisha yako yanakuwa ya taabu sana.
Okay.
Nikasema haya basi. Wakati fulani nilivyopata neema ya kutoka sasa, nikaenda nyumbani.
Eh.
Nilivyoenda nyumbani kweli nilipata neema ya kuachana na yule baba.
Sawa, ulivyoenda nyumbani.
Kutoka sasa Kahama kuja huku Mwanza.
Eh.
Kwa tumeachana na yule baba. Tulivyoacha
Yaani kuachana kwako ni ile kutoka na kutokurudi. Ehe.
nilivyokuja nyumbani sikurudi tena kwake.
Mm.
Basi tukakaa, tulivyokaa 2000 na kama 2003 hiyo, kwa kweli maisha yangu yalivurugika. Ndo nikaanza kuona yale kuyaishi yale maneno ya yule baba.
Eh.
Kwa sababu pale nyumbani tu nilipoishi pale nyumbani kwetu, baba mwenyewe alianza kunikataa.
Ah.
Akanifukuza nyumbani.
Ehe.
Akaniambia toka. Nikamwambia baba, kwanza alinipa siku 3.
Mm.
Akaniambia hivi, nataka nisikuone, nimekupa siku 3 uondoke. Nikamwambia sasa baba nitaenda wapi?
Eh.
Nikamwambia utaondoka, mimi sikutaki kwangu. Maana wewe ni mtu wa ajabu sana. Nikamwambia kwani nimekueje?
Mm.
Nakwambia hivi, yani kama unataka mimi au nikafie jela
Eh.
au mimi nikuue wewe au uishi wewe mimi niteseke, basi wewe endelea kukaa hapa na nimekupa siku 3.
Ehe.
Kweli nakumbuka siku ya kwanza, ya pili nikaenda kwa babu. Babu alikuwa karibu tu. Bibi akaniambia kaeni na wazazi wenu mnashindwa kukaa.
Mm. Ndio.
Lakini siku ya pili baba alikuwa ameenda shamba, alivyotoka akaja ile saa 8 kwanza akaja kuniita. Akaniambia ehe, umejipanga unaendekea wapi?
Mm.
Nikamwambia sasa baba mimi nitaenda wapi? Maana mama yangu alishakufa.
Eh.
Sasa nitaenda wapi? Na wakati kipindi hicho mimi naishi na mama wa kambo.
Ndio.
Taenda wapi sasa? Na hapo sasa sina mji kwamba nitaenda kwangu.
Eh.
Na yule mwanaume tayari ameshaoa tena. Ameshatoa na mahali, ana mwanamke mwingine.
Sehemu nyingine.
Sasa nitaenda wapi baba?
Mhm.
Akaniambia mimi nimekwambia kesho ni siku ya mwisho.
Mhm.
Kweli asubuhi tukaamka. Nilivyoamka asubuhi, baba akaamka akaenda kwenye kazi zake, asubuhi akaja. Naona siku hiyo nilichokiona siku hiyo kilitengenezwa kitu cha ajabu sana. Mama Kambo alikataa nisishike kile kitu, nilikuwa nikishika narudia yeye.
Mm.
Ilipofika saa 9 baba akaja. Akaniita, akaniambia leo siku ya ngapi? Nikamwambia siku ya 3.
Eh.
Nikamwambia sasa jiandae, umejiandaa kwenda wapi? Nikamwambia mimi nitaenda wapi? Akaniambia naomba usiongee. Bangu alikuwa mkali sana.
Mm.
Sasa nikarudi nyumbani ndani. Sasa alichokifanya babangu kwanza alibeba kile kitanda ambacho nalalia akatupa nje. Zile nguo akamwaga chini nje zote.
Mm.
Akawa ameondoka, akaniambia kwamba naenda, nikirudi nisikukute. Sasa mimi nikasema sasa mimi nikiondoka afu nina mtoto sasa, maana kule niliondoka na mtoto.
Sawa.
Nitaenda wapi na mtoto huyu? Usiku nitaenda, bibi naye amekataa.
Mm.
Huku nako hawataki, nitaenda wapi? Basi nilivyotoka pale baba jioni sasa kaja.
Mm.
Alivyokuja kweli akaniita, akaniambia njoo. Cha kwanza alivyokuja akachukua zile nguo zangu akazitupa barabarani.
Mhm.
Nikarudi. Basi akaniita. Ameandaa fimbo ambayo sijawahi kuiona, sijui alitengenezaga wapi.
Eh.
Akaniambia unaona hii fimbo nataka nikupige, nikuue. Sasa mimi mawazo yangu ni akarudi kwenye mtoto. Nikasema mimi sasa hivi nimebeba mtoto mgongoni. Je, aweza akampiga vibaya mtoto wangu akafanyaje?
Mm.
Akafa. Basi nikawa najitetea pale. Baba alichukua ile fimbo, ikabidi nimshushe yule mtoto.
Eh.
Nilivyoshusha yule mtoto akanifuata. Nikaiogopa ile fimbo nikakimbia.
Basi siku hiyo nilikesha nimelala barabarani. Nilipokesha nimelala barabarani, asubuhi wakawa wameniletea na yule mtoto.
Yeah.
Tukawa watu wa kutangatanga kama jinsi maneno yake alivyokuwa anayasema.
Sawa.
Ukizingatia sasa, mimi simjui Mungu.
Mm.
Haya, ukizingatia yule maneno yake yamefanya kazi. Mimi sijui sasa.
Sawa. Aha.
Tukaanza kuishi kwa kweli, nikaishi ni maisha ya tabu sana. Basi nilivyoendelea kuishi maisha ya tabu sana, ikaja sasa nikakutana, nikaja hapa Mwanza, mamangu yuko mahali hapa naishi.
Mm.
Tulikuwa na kanisa moja la kinabii.
Mm.
Akaniambia twende ukaombewe. Kweli tukaenda tukaombewe. Nilipoombewa kule maisha yalizidi kuwa mabaya sana.
Mm. Sawa.
Kadri miaka nilivyoishi miaka miwili kwenye kanisa ile, sikuona raha kabisa.
Yeah.
Sikuona amani kabisa. Maana ilifika hatua kabisa nikawaza na kujiua.
Sawa.
Nakumbuka siku moja nimeenda barabarani, niko hapo Bwiru kwa mamangu. Mambo yameinuka mabaya sana. Nimefika pale ikabidi nilale barabarani, ilikuwa kama saa 4 hivi. Kaona gari linakuja, ilikuwa chicho fulani inapitisha pale mpango, kuna gari inateremka barabara. Kwa hiyo ikabidi nilale, yani nilichokuwa nimeamua nife na mtoto wangu.
Ah, sawa.
Nikalala pale, gari likaja. Yule baba alikuwa kijana, akafika pale akapaki.